Lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana hatimaye sasa limekamilika, japokuwa halijakamilika kwa 100% kwa sababu mhusika anakuambia ana testi mitambo, yani ni kiherehere chake tu, ila bado hajapona. Jamani, namzungumzia Muna Love. Unafahamu Muna Love bado yupo kule nchini Uturuki kwa ajili ya kukamilisha sajari zake 11 ambazo alituambia kwamba anaenda kuzifanya, ili mradi tu awe na muonekano kama wa Michael Jackson, marehemu Michael Jackson, huku akimuita kwamba ni role model wake pamoja na kaka yake. Vita ni vingi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana ama yalikuwa ni mengi sana tangu Muna Love aanze kufanya hizo sajari zake, huku wengi wakimwambia kwamba ni ulokole gani wa aina hiyo kama sio kuukosoa uumbaji wa Mungu. Lakini si Muna Love tu, tumeona wengi sana ambao wameenda kufanya sajari lakini ni kwa kificho, na kuna wengine hata leo hii wamekuwa wakikataa wakiambiwa habari za sajari, lakini Muna Love amekuwa muwazi na alituahidi kwamba atatushirikisha kila process, yani kila jambo atatushirikisha, na ni kweli amekuwa akifanya hivyo kupitia Instagram page yake. Unafahamu siku za hivi karibuni pia kulikuwa na maneno mengi sana, watu walikuwa wanasema Muna Love hali yake haiko nzuri, yuko mahututi, sijui anapumulia gesi. Baadaye akaja akaliweka wazi kupitia Instagram page yake, ambapo nitakukumbusha baadaye kidogo. Kitu gani ambacho amekifanya Muna Love jamani? Unafahamu amefanya surgery nyingi ikiwemo ya kuweka dimple, ya nyusi, ya lips, uso wake na kadhalika. Sasa surgery kubwa ambayo alikuwa akifanya na ndio iliyomfanya aumwe zaidi ni hii surgery ya wo, yani ya kuongeza makalio yake, na ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa kikisubiri. Hata kwenye baadhi ya comment watu walikuwa wanasema tunataka sasa matokeo ya hiko kitu ambacho umeenda kukifanya, mengine yote tushayaona, hiyo kubwa hiyo ndo tunahitaji kuiona. Na hatimaye sasa amejiposti ikiwa ameshakamilisha baadhi ya vitu katika hilo, lakini anadai kwamba bado mengine, kwa sababu kwenye comment huku kuna wengine wamemchamba, kuna wengine wamemwambia mbona bana kama moja hivi limekaa upande, wengine wanamwambia hajapendeza, na amekuwa akiwajibu. Uzuri amekuwa akijibu, kwa hiyo hata mimi pia nimepata baadhi ya majibu kupitia majibu yake yeye Muna Love ambayo nitaenda kukusomea. Lakini kama inavyoonekana hiyo video, huo ndio muonekano wake mpya ambao kuanzia sasa hivi ataonekana nao Muna Love. Kwa habari ya huko nyuma. Muna Love wa zamani si huyo ambaye tunamuona hapa katika hii video. Amebadilika sana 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 sana. Na hivi ndivyo mwenyewe anakuambia alivyotaka awe. Anakuambia jambo lolote lile as long as yeye mwenyewe linampa furaha na halimweki mbali na Mungu wake, basi hana shida na maneno ya watu wengi ambayo wamekuwa wakiyazungumza juu yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo amefanya, japokuwa kuna maeneo ambayo bado hayako sawa, anasema yeye mwenyewe bado haijakamilika vizuri, kwa sababu kuna wengine hapo wamemwambia kwamba ngoja nikusomee kwenye comment then utapata majibu. Lakini hivyo unavyomuona ndo Muna Love wa sasa. Sasa yule kule tumsahau kabisa wa miaka hiyo mingine. Huyu sasa ndo Muna Love ambaye tunatakiwa tuende naye sasa hivi. Alichokifanya, ameposti hiyo video then akaandika, I have no enemy, my biggest enemy is my, and if you don't believe in me, that believe in he, then believe in he. Anasema kwamba yeye hana adui, adui yake mkubwa ni yeye mwenyewe, na kama haumwamini yeye basi muamini hii. Sasa sijui anamzungumzia Mwenyezi Mungu ama ni vipi? Sasa kwenye comment huku, mara tu baada ya kushare hiyo video na ujumbe wake huo kwenye caption hapo, Zamaradi amekuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kucomment, akamwambia Lilimodo na kuona na kuona, alafu akacheka. Muna akamjibu Zamaradi akamwambia Lilimodo tulia nipone, utaniona hapa na nyata nyata. Na ni kweli hata anavyotembea Muna unaona kabisa kwamba ni kama anachechemea. Yani amefanya tu yani kwa kierere kama alivyosema yeye, hakupaswa kufanya hiko kitu kwa sababu bado anachechemea, bado amekaa upande upande, yani bado, kwa sababu hayo mambo mpaka mtu uje kunyanyuka na uweze kuvaa nguo huwa yanachukua process sana. Ni mambo ambayo yanachukua muda mrefu sana. Ndio maana mashalavu watu wengine walikuwa wamuelewa na hivi, wewe ni surgery gani? Bora hata ungekuwa basi ya kopi ama ya nini, lakini surgery ya hiko kitu kufanya kubadilisha nini, kupunguza matiti na kuongeza shape na nini, mara nyingi sana huwa inachukua process sana kufanyiwa, alafu muda huo huo recover uweze kuvaa nguo. Hapana.
Hatuwezi kudanganyana. Kwa ndicho kilichotokea hata kwa Muna Love. Ni muda mrefu sana Muna Love amekaa kitandani. Yaani kitandani, na anakuambia mwenyewe surgery imechukua masaa 6. Masaa 6, sasa ukijumlisha yale masaa 6 na hizo siku ambazo angetakiwa apumzike, kula vizuri na baadhi ya mazoezi ili mradi aweze kurecover, unaweza kuona kabisa kwamba ni muda mrefu sana ambao amepaswa kutulia. Kwa hapo ni kama anaanza kupona pona japokuwa sio sana. Kwa anakuambia hapo, anasema tutulie ili aweze kupona vizuri. Tutamuona vizuri. Hapo unamuona kabisa ananyata-nyata kwamba bado hajarecover. Lakini huyu mwingine alicomment hapa akasema awe. Mwingine akaja hapa akasema dadangu umependeza mno, sema ukitembea kama unapinda au ni macho yangu, ila umekuwa pisi. Akamjibu hapa akamwambia ndio, bado sijapona, hapo ni kiherehere, bado nipo kwenye vazi langu, nilivua tu, tulia, nitasimama wima, baada ya hapo Mungu ndo anajua kilichofuata. Anamaanisha kwamba haiko ni kiherehere tu, ila bado yuko kwenye vazi langu. Anasema bado niko kwenye vazi langu, nilivua tu, tulia, nitasimama wima. Kwa anamaanisha kwamba hapo alifanya tu, lakini si kwa usahihi. Huyu hapa anasema kwamba go, go, go mama, ishi upendavyo wewe, inatosha. Au ni Flora nitetee. Alijaribu kumwambia Muna Love kwamba aishi vile apendavyo yeye na sio watu wengine, kutokana na maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiyasema juu yake kutokana na maamuzi yake ya kufanya surgery 11 katika mwili wake. Huyu hapa anasema ni macho yangu au mbona kama kulia huku msamwenda hujalingana na pacha mwenzie kushoto, kulia kama limepinda vile, mdomo koma. Anakuwa anamaanisha muonekano wake kwa nyuma kweli, ukiona kuna upande mwingine ambao ni kama umepinda hivi, kama linataka kuanguka, afu upande mwingine umekaa kawaida ama umekaa sawa. Sasa anasema ni macho yangu, mbona kama haujalingana hivi, hauko sawa. Muna akacheka akasema ungejua hapo ni Mungu anajua pozi. Anajua pozi hizo za uoga na testi mitambo niache. Kwa anamaanisha hapo, yani anayejua ni Mwenyezi Mungu tu, ila anapata shida sana na hizo pozi ni za uoga, kwa na testi mitambo. Huenda labda yupo katika majaribio, huenda ameambiwa hebu fanya hivi fanya hivi ili tuone ni wapi ambapo hakupo sawa. Unajua katika haya mambo bana, ni lazima mtu uweze kuchekiwa kwanza ili wajue kwamba ni sehemu gani ambayo iko sawa, waweze kuirekebisha hata kabla ya kuweza kukuruhusu na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kitu ambacho anakifanya na testi mitambo. Kwa hiyo tusishangae kuona kwamba moja haliko sawa ama hayuko sawa ama anatembea vibaya, ni kwa sababu tu bado hajarecover, ila yuko kwenye majaribio. Mwingine akasema kwamba je, hawaongezi urefu? Lakini mwingine akacomment akasema da, bora ungebaki vile vile, tako moja kubwa moja dogo. Huyu hapa anasema kuna technical error detected, najua mama mtumishi unaishughulikia. Huyu hapa anasema dada tumekoma. Huyu hapa anasema moja dogo moja kubwa, moja limenyanyuka moja limeshuka, karekebishe kidogo ila umependeza. Huyu hapa anasema aye, jamani. Huyu hapa anasema sawa. Mwingine akaja hapa akasema ma kweli ukistaajabu ya wema utayaona ya Muna, hongera. Mwingine akasema mbona moja kubwa lingine dogo, au sioni vizuri. Mwingine akasema mbona limepinda, upande lipo juu upande lipo chini, sajari irudiwe. Huyu hapa anasema nilichokiona hajaona mtu bali nimeona mwenyewe, moja kubwa kuliko lingine. Muna wewe umeenda kuharibu shape yako original wewe jamani. Mwingine akaja hapa akasema kwamba wengi sana wanasema hivyo hivyo kwamba kuna upande mmoja hauko sawa na mwenzake, yani kuna kidogo irudiwe. Kwa labda amefanya hivyo ili naye pia aweze kupata matokeo kwamba mnanionaje. Kwa bila shaka ataenda kubadilisha. Huyu hapa anasema wala hujapendeza ila umeukoka moto ambao utakuja kuuzima. Mwingine akasema kwa hiyo umekaa ukafikiria ukaona kitu cha maana ni kutengeneza hivyo, akili ungeitumia vizuri ungeweza hata tengeneza dawa ya mende. Jamani, comment nyingine. Huyu hapa anasema hivi kwani anyway. Mwingine alikuja hapa akasema sasa hapo Muna wangu mimi ndo umefanya nikupende maradufu, maana ninavyopendega Misamwanda mama yangu jamani. Mungu naomba nikutanishe tena na huyo dada, maana pale kwa Amra nilale ilikuwa haraka haraka. Sasa sijajua anamaanisha kitu gani. Mwingine alikuja hapa Akamwambia kwamba mbona sasa imepinda, akamwambia we usiniambie nimepinda, mbona sasa hauko sawa, ndo akasema kwamba usiniambie kwamba nimepinda. Hapa alisema hata moja limekaa upande, dada rudi tena kwa dokta. Yeye amwambia upande mmoja umekaa upande, kwa hiyo arudi tena kwa dokta. Muna akamwambia usiniambie nimepinda. Jamani, jamani. Sasa Muna kitendo cha kuposti ina maana ni watu tutoe comment zetu kwa kile ambacho tunakiona. Kwa hiyo kama ulivyoona asilimia kubwa sana ya comment wamesema uende ukarekebishe kidogo, kuna maeneo ambayo hayako sawa. Japokuwa yeye mwenyewe amekiri kwenye harakati za kuwajibu watu hapo kwenye comment kusema kwamba ana testi tu mitambo hapo bado kabisa ana feel maumivu, namuona anatembea kwa kunyatanyata, unamuona kabisa hata mapozi hana kabisa. Huyu hapa anasema eti na yeye wataanza kumweka kwenye top 10 ya wadada waliojaliwa umbo namba 8. Mungu tusamehe bure. Muna akamwambia niache ndo nimetaka. Alafu akacheka. Huyu hapa anasema mbona sasa limepinda sasa jamani. Huyu anasema niache ndo nimetaka. Unaona? Mwingine akasema umedamsha hatari na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyu ni Muna Love. Huyu ni Muna Love, na siku chache zilizopita pia aliposti video ambayo alikuwa akila, then akaandika majani yakauka ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Then akaandika part 3, nimevimba kwa sababu ya procedure, ila nilivyorudi kwenye hali yangu nimekuwa vile nilivyotaka, ila nilipoambiwa kula ili upate nafuu haraka, na hivi napenda kula, yani nilikula hadi mavitu ambayo nisiyoyajua na kupenda. Hii kitu inauma jamani. Nimeamini ukitaka uzuri gharama, ila sio gharama ya hela tu, na maumivu pia. Mateso ya kulala nilijuaga haviumi, we kiboko. Kwa alikuwa anamaanisha kwamba ukitaka uzuri na ugharamii, sio pesa tu, bali kuna maumivu ambayo unayapata. Kwa wale ambao mnaweza kwenda kufanya surgery jamani, kuna maumivu ambayo mnayapata. Na unaweza kuona hapo Muna Love alikuwa anakula nyanya, sio anakula vitu gani hivyo vingine. Huenda tu ni kwa sababu ameambiwa ale ili afya yake iweze kukaa sawa. Lakini issue ambayo nilitaka uifahamu ni hivyo bana, Muna Love lile jambo ambalo surgery ambayo watu walikuwa wakisubiri kwa hamu kuona kwamba mara tu baada ya kufanya hivyo atakuwa na muonekano gani, basi tayari imeshakamilika kwa asilimia zake. Tuweke asilimia ngapi hapa? 90, 80, 75, kwa sababu bado kuna marekebisho ambayo anatakiwa ayafanye kutokana na comment za watu na majibu yake yeye. Anakuambia kwamba hapa bado bado ana testi tu mitambo. Tumefahamu wengi sana ambao wamefanya hayo mambo, kuna wengine wanasema kwamba wamefanyiwa vibaya. Kwa hiyo huenda Muna Love hataki atoke hapo alafu watu wengi sana waseme hivyo kwamba imekuwa vibaya, na ndio maana labda ametuonyesha hivi akijua kabisa kwamba kuna watu ambao watakosoa, na vile unavyokosoa ndio mtu unapompa njia ya kuweza kurekebisha na kuweza kuona kabisa kwamba hakupo sawa hapa, ngoja nifanye hivi ili mradi niweze kutoka vizuri. Na pengine ni majaribio kutoka kwa, I mean, ni maagizo kutoka kwa daktari wake kwamba fanya hivi ili mradi tuweze kuona ni kitu gani ambacho hakipo sawa. Kwa ndo hivyo bana, Muna Love ameshare video yake hiyo kwa mara ya kwanza kabisa akiwa na muonekano mpya wa bonge la shepu ambalo hatujawahi kuliona kwake, ukiachana na surgery nyingine hizo ambazo amezifanya, lakini hii ni kubwa kuliko. Anyway, drop comment yako hapo niambie kwamba wewe umemwona jionaje. Je, amependeza hivyo ama ni vipi? Lakini hata kama hajapendeza, ndo kitu ambacho yeye mwenyewe amekiamua kukiishi, ndo kitu ambacho yeye mwenyewe ameamua kukifanya. Kwa hiyo as long as yeye mwenyewe roho yake inampa furaha, na ndo maana alisemaga kwamba mbona au wengine wanaofanya mazoezi kwa ajili ya kubalance miili yao, kwa ajili ya kutoa vitambi, wanaotumia zile dawa za kunywa na vitu vingine kama hivyo, hao hawamkosoi Mwenyezi Mungu? Au ni kwa kuwa tu mimi nimefanya Muna kufanya surgery na kadhalika ndo namkosoa Mwenyezi Mungu na issue nyingine kama hizo? Kwa huu ni Muna Love jamani. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Jose.